Baada ya interview ambayo ameifanya Queen mke wa Dr. Mwaka kuwagusa watu wengi, wadau mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Nimeona mpaka Diva the Boss kaongea yake, Juma Lokole, yani in short ni mastaa wengi sana, lakini pia Faiza Ally kama moja ya watu pia ambao wamekuwa wakipitia changamoto sana, especially kwenye upande wa watu ambao amekuwa nao kwenye mahusiano. Kuna kitu pia amekifunguka kwake Queen akiwa anamlaumu kwa kumpigia magoti Dr. Mwaka hadharani akimuomba amwache huru na vitu kama hizo. Of course kafunguka mazito sana na ni mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni posti ndefu sana na kusomea bila kupoteza wakati kila alichokiandika. Sasa yeye ameandika akisema, umefanya makosa makubwa sana kupiga magoti, nimechukia sana. Mwanaume ukimwacha anapenda udhalilike kama hivyo, na ndiyo furaha yake. Kama una nguvu ya kusimamia haki yako simama, kama huna anza maisha yako kwa staili nyingine kabisa. Usijaribu kabisa kupiga magoti wala kuomba msamaha kama huna kosa. Mimi sijawahi kuomba msamaha sehemu ambayo na uhakika haki iko upande wangu. Mambo mawili labda nidai na kudai siwezagi, naishia kuongea tu au niondoke nikaanze upya. Hii ndio inakuaga nyepesi kwa upande wangu zaidi, niongee mpaka moyo wangu upate burudani, lakini kamwe siombi msamaha wala kujitilisha huruma, sababu kwanza haisaidii kabisa. Mtu ambaye anataka kupenda maelewano hawezi kwenda mbali hivyo. Lakini ya pili, mtu aliyeamua kuangalia kwa jicho baya, uadui au chuki, hata umbebe mgongoni, hatuweza kuona utu wako kamwe. Ndio maana naongeaga kama mbwa ili iwe mbwai tu. Naongeaga sana ili mbwai iwe mbwai tu. Stay strong woman. Nyumba sio maisha, maisha ni wewe. Usije ukauawa. Mimi niliacha nyumba na vitu vya ndani mpaka mtoto, na mpaka leo hii sijui haki ya mwanangu yoyote, na sina mpango wa kujua na sitaki kujua. Najua sio sawa, ila ni haki ya kila mtu kupata haki, lakini kwa wakati mwingine tunadili na watu hatari sana. Mwingine kasota sana kupata mali yake na anaweza kukutoa roho bure, ukaacha wanao wakati bado wanakuhitaji sana. Ila kumalizia, wanawake msiwe wavumilivu sana. Ukiona sehemu ina shida, ondoka mapema, usisubiri, usisubiri.
Umri uende sana. By the time unashtuka kuondoka,
Umri umeenda, nguvu zako zimetumika, pa kuanzia huna, ishakuwa shida.
anasema usisubiri.
Ukiona dalili mbaya usisubiri sana, katumia nguvu zako kutafuta maisha yako. Wengine wanaondoka over 40, wengine wanaondoka 45 mpaka 50, ndio nguvu yao ilipo. Yaani ukiona una miaka 40 ndoa huielewi, sepa mapema tu. Baada ya hapo tabu sana. Majukumu ya watoto na utu uzima unaanza mapema sana. Kwa sisi wanawake kuna uhuru unakosa. Wanawake hebu jifungueni, mjitumikie, msitumikie watu, na baadaye mnakuwa kama hamkuwahi kuwa na jema lolote kwenye maisha ya mtu. Hawa watu hawana jema, wanajua kutudhalilisha sana, wana namna ya kutufanya tuonekane machizi, hatuna adabu, hatuna thamani. Ndio walivyo hivyo, imani yao inahitaji hakunaga kukisha kuachana na mtu. Nimetafuta amani mpaka siku hizi natukanaga tu, vikinzidi nipate amani ya nafsi niendelee na maisha yangu. Sasa hicho ndo kitu amekiandika Faiza Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamshauri Queen, kwa sababu Queen kamuomba msamaha Dr. Mwaka akimwambia muache awe na amani, maana ndo kitu pekee ambacho anatamani kukipata kwa hivi sasa, akidai yupo radhi kurudisha mali na kila kitu, lakini amani yake, maana amefunguka mpaka kuanza kupelekewa majeneza hapo nyumbani. So mambo ni mazito sana. Hakuishia hapo Faiza Ally, kwenye ujumbe mwingine akaongeza akisema, wakati mwingine maisha ya kujitegemea na yenye amani yanaanza hivi. Na katika stori ya maisha yangu nilianza chini ya haya. Chumba changu cha kwanza kupanga Msasani Mandazi Road. Ndani kwangu kulikuwa na kapeti na feni tu.
Nilifurahi sana baada ya kununua jiko langu la mchina. Nakumbuka wakati nanunua vibakuli na vijiko vilikuwa na furaha ya ajabu sana. Yaani kila hatua ya kwenda sokoni kununua ikawa ni sufuria na kitunguu kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana sana. Furaha yangu ilikuwa haielezeki kabisa kwa sababu mpaka leo hii naifili kabisa. Hii huwezi kuelewa kama umekuta kwenu vitu au ulianza kuhongwa, kikubwa utaona upuuzi tu. Lakini kwa mimi kila hatua moja ndogo ilikuwa ina maana kubwa sana kwangu. Ndio maana imefika wakati naona kama kuhongwa wakati mwingine ni dharau. Japo ni kawaida, hata mimi nilishawahi kuhongwa, ila hainifanyi niwe proud kama ambavyo natafuta na kupiga hatua ndogo ndogo kupitia nguvu yangu binafsi. Pamoja na kuwa kati ya raha kuwa mwanamke ni kupewa na mwanaume wako, na wakati mwingine natamani, lakini kuna hisia kubwa ya kipekee huwa na kuwa na chako, na hapo ndipo kuwa na mizizi ya msingi wa maisha yako inakuwa imara zaidi.
Yaani
Hata kuangushwa ni kazi sana, kwa sababu unapoanzisha jambo kwa imani, mapenzi, nguvu huwa inabarikiwa mno na baraka zako zinakuwa za kudumu, maana zinajumuisha uwepo wa Mwenyezi Mungu na uwepo wako. Hili ni jambo kubwa sana. Pia kuna wakati tunaona wanawake wenzetu wanapewa vikubwa sana, wanafanya makubwa sana, unaanza kuona labda mimi sina bahati au mimi nina kasoro fulani. Lakini kadri umri unavyozidi kwenda na uhalisia ulivyo, hivi vitu vinakuaga vya muda tu, wanapandaga na kushuka, wakati wewe uko pale pale na unasogea. Hatua ndogo ndogo zina haraka ya kudumu, zina baraka ya kudumu. Pointi yangu ni usisubiri kupewa, acha kuombaomba, jenga misingi yako, ishi katika uhalisia, jitafutie, utapata. Hata ikitokea umepata bahati ya kuhongwa, ikiwa na mumeo au na bwana, unakuwa unaongezea tu, lakini hatua zako zinaendelea kuwa. Ikiwa mpo wote au hampo wote, utamisi mapenzi tu. Ndo kitu ameandika Faiza Ally akiwa anajaribu kuelezea yale anayoyapitia Queen, ambaye ni mke wa Dr. Mwaka. Na of course hayo ndiyo maoni ya kwake Faiza Ally. Wewe una maoni gani mpenzi mtazamaji? Andike hapo chini kwa box la maoni, na nakuhakikishia nitapita hapo kusikia pia maoni yako. Kingine, endelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umefanya poa sana. Kwa sasa nikwambie tu sikuwa na la ziada la kushare na wewe, zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.